V1 Records.
It was genius.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi,
Imeibiwa.
Yaani hapa wenyewe mnavyoona hiyo simu mnayoulizia imeibiwa.
kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
Ndio huyu.
Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba. Dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza, alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Simu imeibiwa. 45. Unajua mara ngapi nilikuwepo nyumbani?
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu, mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Afadhali nilivyokuona. Yaani mwanangu umecheza kama Pele. Umefika muda sahihi yani. Oe, jamaa mwenyewe ndio huyu ambaye nilimuuzia simu.
Wewe unataka kuniambia jamaa yenyewe ndio huyu?
Ndio huyu huyu.
Baridi mwelekeze sasa mazingira tunafuata.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ile simu ambayo niliokuuzia ina msala.
Ina msaada gani?
Ile simu inatakiwa kurudi kwa wenyewe.
Yaani kifupi sisi tunataka ile simu alokupa huyu. Sisi tunaitaka.
Wanahitaji simu yao kivipi? Maana hapa yenyewe naona mnanichanganya huko wenyewe nilipotoka naona kama nimechanganya, yani hapa yenyewe mnanichanganya.
Yaani tunakuchanganya sisi. Yaani sisi tunakuchanganya nini sasa wewe?
Anaitaka hiyo simu vipi wakati mwenyewe nimeuziwa hiyo simu, anaitaka vipi sasa hiyo simu?
Yaani wenyewe wanahitaji kwa maana ile simu imeibiwa.
Yaani hapa yenyewe mnavyoona hiyo simu mnayoulizia imeibiwa.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi,
Simu imeibiwa.
Nimeibiwa hapa yenyewe natoka kituo cha polisi kukata arabi.
Wewe usiniambie wewe.
Arabi hapa mfukoni mnao. Ah, chengine kipi mnachotaka nyinyi?
Yaani ile simu imeibiwa.
Nimeibiwa, yani hapa yenyewe natoka kituo cha polisi.
Hebu. Mwanangu, kweli mwanangu alabisi.
Ndio yenyewe.
Hapa umeona wizi, umeona kituo cha polisi.
Yenyewe hiyo.
Wizi kituo cha polisi.
Yenyewe hiyo. Asi mwanangu simu unaibiwaje ibiwaje yani?
Bwana watu wanaoibiwa wanaibiwa vipi?
Wewe sio kiume jamani, umeshindwa kukaza.
Ah, kama watu wamekuja saba, mimi niko peke yangu nafanyeje?
Kwa maana umewashinda watu au sio?
Hebu shika kwanza, hebu shika.
Kwani watu wanaibiwa vipi?
Ungekaza bwana.
Ukaza utakazaje kwa watu saba afu upo peke yako? Hebu niambie kama ingekuwa wewe ungeweza?
Yaani mwanangu umenirusha kishenzi yani.
Yaani mwanangu isha kwa balaa hili hapa.
Sasa kwa hivyo tunafanyaje? Tunafanyaje kuhusu simu ili tuipate?
Yaani unavyoniambia tunafanyaje unanichanganya kwani arabi yangu kwanza mfukoni. Yaani wewe sio kuniuliza mimi tunafanyeje? Kwa sababu mimi na yeye tushamalizana. Yaani unaniambia mimi tena tunafanyeje? Wakati mimi na yeye tushamalizana. Usinikonyeze niache niongee. Mimi na yeye tushamalizana. Simu umeniuzia.
Hela nimekupa. Yaani hapa yenyewe kuibiwa nimeibiwa mimi. Losi nimeingia mimi. Usinikonyeze, niache niongee. Yaani mimi nilishamalizana, kama pesa nishakupa, simu ushanipa. Losi nimeingia mimi.
Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Wewe umepata loss kivipi yani?
Yaani hapa nisikufiche tu ndugu yangu. Cha msingi ujue kipo vipi hapa. Huyu bwana bidada huyu kaniuzia simu, hela nimempa, yani kila kitu tushamalizana. Yaani losi yangu mimi kwa sababu mimi ndo nimeibiwa simu. Huyu hela nishampa, yani ana chochote cha kuongea na mimi. Ana chochote cha kuongea na mimi.
Kwa hiyo kumbe wewe pesa umechukua, hela umekula, alafu unajifanyia oh, eti nakupa eti kanipa siku mbili, kanipa siku moja. Kumbe hela umechukua mwanangu, alafu unaletea meza lao. Baridi mwanangu, tuondoke maskani.
Mimi naona ndani bwana, mnanichanganya.
Wewe baridi wewe. Tuondoke maskani.
Wewe maskani kunifanya nini?
Acha kuongea sana. Tuondoke maskani babu. Tuondoke. Twende babu. Hii bora kaka nyuma, twende maskani. Hebu twende bwana. Wewe vipi bwana?
Wewe vipi kwenye majumba ya watu kulala hapa kwako? Kwako naomba uondoke, sawa eh? Hapa unyanyuka uondoke.
Ndo tulipokufikia. Yaani ndo mlipofikia nauliza, eh?
Sikiliza nikwambie, hapa unaondoka.
Siondoke hapo naona
Yaani hapa kwa dada yako naomba unyanyuke uondoke.
Wewe Tundu, mwache mwenzako huyo mjamzito.
Ya maji yani nakuweza, naomba unyanyuke uondoke.
Mke wangu wanauana huku. Wewe Tundu wewe, mwache kesi hiyo. Wewe subiri basi wewe Tundu.
Utaondoka.
Mke wangu. Ana wewe Tundu, nisikilize basi.
Huyu ataondoka.
Huyu ana mimba.
Yaani ataondoka.
Mke wangu.
Ataondoka nakwambia.
Wewe mke wangu wewe. Wanauana huku njoo bana na wewe bwana huku. Cha Utundu. Sikiliza mama Kijacho. Mama Kijacho. Nisikilize basi mama Kijacho eh? Mama Kijacho. Cha Utundu. Subiri basi jamani mtauana. Eh?
Wewe utaondoka, nakwambia utaondoka humu ndani.
Cha Utundu mwache mwenzako. Jamani, mke wangu.
Nyumba ya dada yangu utaondoka.
Wanauana huku mke wangu njoo.
Utaondoka wewe, nakwambia wewe utaondoka.
Mama Kijacho angalia basi mama Kijacho. Cha Utundu utapata kesi.
Utaondoka nakwambia. Yaani wewe unaondoka,
Eh?
siondoki, ndo nishasema
unaondoka.
Cha Utundu, huyu mwenzako
anadharau.
Dharau kitu gani?
mjamzito.
Dharau.
Mama Kijacho tulia basi.
Wewe
Wewe Cha Utundu sikiza basi Wewe shemeji wewe.
unaondoka. Nini? Usikilize nini?
Wewe shemeji wewe.
Sikiliza nikwambie. Hii nyumba ya dada yangu sitaki masiara yote.
Nasemaje? Sitaki unizoea hapa kidogo tena wewe.
Ah.
Wewe mwanamke nisikilize. Unaondoka kuanzia wewe na mabegi yako ni shangu.
Nisikize.
Sasa naenda ndani.
Nenda ndani basi na wewe.
Nikija nikukute na kuchoma kitu cha tumbo utanijua mbwa toka zako.
Nisikize basi, nisikize. Ah, nisikize. Wewe Cha Utundu wewe. Wewe Cha Utundu wewe. Huo utundu wako kafanyia kwa mumeo, usifanyie kwangu. Unampiga dada yako akijifungua hapa. Wewe. Afu mimi ndio nikwambia ondoka, watakuua. Unataka kuletea kesi sasa mimi hapa.
Siondoki, ndo nishasema. Na hapa si ndo wameanza, mimi nitamaliza.
Watakuua.
Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini?
Mimi nataka uniambie sasa kwamba wewe uko wapi? Nigie yangu, mimi nataka yangu.
Mbona ungekuwa sio?
Pigo gani naweza kuleta pigo sio zipi?
Kwa maana mimi ningekuwa nayo si ningekupa hizo hela. Eh? Nadhani pale kila kitu umekielewa. Yule simu kashaibiwa. Kwa hiyo hapa na mimi hela yenyewe sina. Hela nishakula, kwa maana ningekuwa nao ningekupa.
Sasa wewe ule hela ya kwako. Hela ni ya kwangu mimi wala wewe sio ya kwako. Sasa unakulaje kitu ambacho sio chako? Naomba hela yangu. Nataka ushanielewa? Mimi nataka changu mama. Nataka changu, nige pesa yangu.
Wewe mwenyewe pale kilichomka umesikia kila kitu. Kila kitu umekielewa. Na kiukweli mimi hela ile mimi nimechukua. Sio muongo. Lakini nishatumia.
Umetumia vipi? Kwa nini ndo mwenye hela? Wewe ni dalali tu ujue.
Nadhani mnaelewa nimekuja hapa kwa sababu gani. Naombeni hiyo simu. Nyinyi msinifanye mimi mtoto mdogo. Hiyo michezo mnaoifanya hiyo mimi nishaicheza kitambo, yani najua fika. Nataka simu.
Naomba unisikilize brother, naomba unisikilize kwa umakini. Bwana huyu simu ameuza.
Ndio mimi najua simu imeuzwa. Ndio maana nikamwambia nendeni mkachukua simu kwa yule mtu mlomuuzia.
Nisikilize brother. Sisi tumeenda pala pale kwa mtu ambaye alimuuzia.
Ehe.
Yule naye katuambia kwamba naye kaibiwa.
Mama yangu. Simu imeibiwa. Mama! Ah! 45.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu. Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu.
Diana. Vipi mbona umekuwa hivyo? Unalia nini? Jana basi jionee huruma na hali yako. Nini shida?
Dada Pendo. Nashindwa sasa sehemu nilipofikia.
Nyamaza basi kwanza ndo niambie. Sio unaniambia huku unalia kweli naelewa. Nyamaza.
Imefikia hatua namwagiwa hadi maji, namwagiwa chakula. Hivi ninavyokwambia na siku tatu hata sijala.
Tulia kwanza. Diana, Diana, Diana. Wewe ni Diana niliyekuzoea wewe. Diana, mbona umekuwa hivyo? Ah, Diana mbona umepooza? Sio siri. Yaani vijitu viwili vinakuchachafya wewe kweli?
Bora hata angekuwa wawili Pendo. Sasa hivi kaongezeka watatu.
Ni mume au nani?
Hapana, si bora hata angekuwa mume. Kaongezeka mtu watatu, ni mdogo wake na yule mwanamke.
Basi.
Yaani yule ndo ananitesa kuliko hata wengine nilikuwa nimewazoea. Nateseka.
Nyamaza basi kwanza. Sawa, sawa. Cha msingi na cha mfereji. Twende wote pale pale.
Eh?
Twende pale pale.
Yaani tunaenda wote huko.
Twende kule kule. Haiwezekani yani wakutese mtu mmoja. Wao sio kama watatu. Na mimi na twende tuwe wawili.
Lakini mwenzio naogopa. Yaani bora hata angekuwepo wale wawili. Nilikuwa nimewazoea.
Diana
Yaani yule aliongezeka yule watatu wa moto yule. Mimi mpaka na
ndo namtaka huyo wa moto namtaka.
kwa twende wote.
Ndio.
Sawa.
Mbona hujaamini? Twende bwana.
Unajua varangati uliokuwepo nyumbani, simu imeibiwa, tunaishi vipi mule? Sikiza nikwambie, usitake kunichanganya eh? Msitake kunichanganya. Mimi nachotaka simu Muki, unajua mtiti uliokuwepo nyumbani Muki, bila simu hapakaliki. Ah! 45. Unajua varangati uliokuwepo nyumbani, simu imeibiwa, tunaishi vipi mule? Eh? Mule hatuwezi tukakaa bila kupatikana hiyo simu 45. Naombeni simu yangu. Naombeni simu yangu.
Oya, sikia kwanza naye. Naomba hela yangu. Nataka changu. Naomba hela yangu. Wewe simu umeuza.
Wewe. Usifanye mimi sina akili. Hela ya nini? Eh? Haona mdai hela mimi kudai simu yangu utanipa. Wewe unadai aje hela mwenzako? Nipe simu yangu.
Aya, wewe unanidai mimi hela. Aya, mpe sasa simu yako.
Nipe simu yangu.
Kwa hiyo unaona nikandia au sio?
Nipe simu yangu.
Mimi sina
Wewe unamdai mwenzako, nipe simu yangu.
hapa brother, simu sina hapa brother.
Mimi nataka simu.
Aya, mpe sasa simu yako.
Nipe simu yangu.
Mpatie sasa hiyo simu.
Alafu na wewe usifanye mimi mtoto mdogo wewe, si ndio? Msifanye mnanichezea mimi mchezo. Haya, nipe simu, simu umempa huyu. Simu umempa huyu. Eti mpatie hiyo simu. Wewe simu iko wapi?
Ndio akupe Muki simu anayo akupe.
Wewe usiongee na mimi nataka hela yangu.
Mimi sina hela. Mpe simu yake sasa ondoke nayo hapa. Shida nini? Mpe simu yake ondoke nayo. Vipi wewe mpe?
Sikiliza nikwambie. Wewe twende nyumbani.
Sikia, mimi naondoka nyumbani. Hela yangu utanipea tu. Na ukitaka barangati nikuanzishie. Hey. Oya, nadhani mwenyewe unanijua. 45 hapa sichekeshi, 4 5. Oya, nakuja kukuharibu. Mimi naondoka, nataka hela yangu. Siongei sana. Shamba hapo bwana.
Ah, vipi huyo? Tena yangu utanigea. Hela nishakula na simu sikulipi sasa. Muone kwanza. Kuna hela hapa. Hela nishakula na sitoi kitu.
Hey.
Yaani
Ni masista, mbona siwaelewi nyinyi?
Ndio huyu.
Ndio chenyewe iko.
Baba, tunataka simu.
Huyu huyu.
Tunataka simu. Wewe
Hebu nisikilize bwana. Nyinyi mbona mimi siwaelewi?
Kitu ambacho kieleweki hapa.
Wewe baba kijana umenipa simu mimi.
Wewe ndio huyu shoga yangu, naona kama vile
Tunataka simu, tunataka simu, tunataka simu.
Hebu sikize. Wewe umenigia simu.
unamchekea huyu, unamchekea.
Makija umeona hizi dharau jana anavyonipiga.
Ndio mpige shoga yangu huyo, mbona unamchekea?
Wewe umenipa simu? Wewe umenipa simu? Mama Kijacho umeona dharau
Simu. Wewe, tunataka
Wewe toa
ananielezea dharau.
simu
simu.
Hizi uje
nimekwambia.
Shoga
dharau hizi.
Nimekwambia nataka simu.
yangu mpige huyo.
Hizi uje dharau. Hebu niachie.
Simu unatoa utoi.
Wewe umenipa simu mimi.
Simu unatoa utoi.
Wewe umenipa simu.
Piga kabisa huyo, piga. Yaani mimi huyu namtamani huyu. Yaani nichukulie simu yangu afa anakataa kanu kanu, ni mimi huyu angekuwa shoga yangu, yani huyo muue kabisa ikiwezekana muue. Ah! Yaani kwanza yani kwa nini huja shoga yangu mjua na hicho kiatu changu kwanza.
Huyu leo tumemkosa. Siku na nimemkalili, kikubwa nimemkalili twende.
Na ningekuwa sina ili tumbo mimi huyu.
Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu. Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini?
Shoga yangu, Mungu ni mwema. Yaani leo tulivyokuwa na bahati leo. Hey, subirieni kwanza. Shoga yangu, watu wenyewe niliokuwa nakwambia, yule mwanaume ndo huyu na mwenye huu mzigo alionitia ndo huyu.
We dada, tafadhali. Nishakwambia hiyo mimba sio ya kwangu na hiyo mimba mimi siijui. Kama tafuta alikupa hiyo mimba.
Kwa hiyo kwa mimba kwa ujio mimba yako.
Wewe na umemuona?
Nilikuwa sijakuona kwanza, sijakuona.
Ushakuona mimi nimelala naye?
Sijakuona kidole kama
Kwani wewe kama nani dada?
Eh, mwambie mke wangu, mwambie.
rafiki yake ndamdamu, yaani rafiki tu
Ndio
Mwanamke sijajua
ndamdamu.
ungemwambia rafiki yako wewe ndio kuvamia ndoa ya mtu. Wewe hajui kama mtu ana mke wake.
Aje kuvamia ndoa ya mtu ndoa ya nani kavamia?
Kwanza
Mume wangu
Afu dada na mimi mke wangu
yote
malaya.
sijatembea naye.
Malaya rafiki yako anatembea na mwanamume wa
shoga
Malaya wewe.
mtu. Ndio malaya rafiki mwanamume wa mtu.
yangu, subiri kwanza. We chizi ni tena usiniite mimi malaya. Yote tisa, nataka simu yangu baba, upo?
Lakini simu yako shisha kwamba mimi nakutafutia nitakupa.
Hey, nataka simu yangu.
Simu unatafutiwa dini.
Wewe nimekwambia simu yako nikupea ukakataa.
Simu yako mwanangu ndo kachukua.
We!
Ukasema unataka simu yako ile ile nakutafutia unanipokea nini?
Sina shida na hela, na shida na simu yangu ile
Sababu mume wangu anatafuta
Sasa nakutafutia.
ile.
ushakataliwa.
Wewe, tena
Mke wangu
Toka kule.
usiniite
Nione
hawa wewe waache.
mbali mbele yangu.
Wewe waache mke wangu, wewe waache. Mimi sasa
Wewe niachie.
mke wangu ache. Nisikize basi, nisikize wewe.
Namtamani mwenyewe.
Mke wangu subiri mke wangu. Mama kija tena si utulie na wewe jamani.
Mume wangu nawatetea unakuwa.
Amna mke wangu. Mke wangu, nisikize mke wangu. Afu wewe mama kijana. Wewe mwache. Wewe.
Shoga yangu muumize msikiwezekana uwa.
Acha basi na wewe. Hapo mama kijana sasa kwambia simu yangu nakutafutia.
Chali.
Acha kunizoea kunizoea kama rangi yangu huyo mwanamke huyu.
Wewe dada. Hapo umesikia? Wewe umeniletea kesi wewe.
Nimekuletea kesi gani?
Sasa wewe unahusika nini?
Simu yangu na yaani vile hivyo siondoki na wala sitoki hapo ndani.
Si basi sababu nitawapa. Sasa mimi sina tafutia. Mnataka nini sasa? Ah, chukua hiyo simu, chukua sasa.
Unatafutia mpaka lini wewe? Unataka simu kule kule nyumbani.
Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu. Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini?
Unasema yaani hapa bado sijakudhalilisha. Mimi leo nataka nikudhalilishe leo uone kama kweli mchizi nimepagawa. Hebu acha simu.
Wewe mwanangu Muki, acha simu.
Nateseka sana. Nashindwa kuelewa nini Mungu nimemkosea mimi.
Yaani kakupa mimba, kaikataa mimba, kaitelekeza mimba, nyumba kau. Hivi wanaume wana nini?
Ehe. Hivi una matatizo gani? Hebu njoo.
Nexus alikuja hapa. Mwambie amefuata simu yake. Hataki mchezo mchezo.
We dada, naomba unisikize kwa makini. Tena kwa makini kabisa. Umemwona wewe mjinga mwenzako Muki? Mmalizane huko, sio hapa kwetu, sawa eh?
Hivi mdogo wangu una matatizo gani lakini? Yaani wewe mwenyewe unajua nyumbani kule tumehama kwa sababu ya matatizo. Hayo matatizo tena unakuja kuwaleta huku. Mbona ubadiliki lakini mdogo wangu?
Wewe mwanangu nitakuchafua ni yeye simu mwanangu.
Yaani wewe usumbui. Wewe mtu mdogo afu mimi naondoka.
Wewe.
Hapo mtu bwana. Tulia kwanza, nitakupiga bongo, nitakupiga mzinga wewe.
Wewe Muki toa simu.
Yaani usumbui.
Wewe unaanzia wapi kunipiga mimi ngumi?
Wewe Zuchu.
Unaanzia wapi?
Oya, wewe.
Nakumisia Zuchu mwanangu mimi Nexus mwanangu nitakuja kuharibisha.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia. Oya, nitakufanya kitu kibaya ujue. Oya, ujue oya, wewe yaani wewe Zuchu afu usumbue mchumba.
Oya kama mimi mchumba.
Mwa.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?